Na kwingineko ni kwamba shahidi wa 28 kwenye kesi ya mauaji aliyekuwa mwanafunzi Sharon Otieno amesimulia jinsi alivyoingilia kati na kutatua mzozo uliokuwepo kati ya aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado na Sharon. Kulingana na shahidi Lawrence Mula, marehemu Sharon alikuwa anashinikiza kutambulika kama mke wa Obado, akitaka maisha ya hadhi ya juu, la sivyo amwage mtama kuhusiana na uhusiano wake na Obado. Mwanahabari wetu Zuya Walter anatupasha mengi kutoka mahakamani.
Lawrence Mula ambaye alikuwa mwakilishi wadi alitoa ushahidi wake katika kesi hiyo akisema kwamba Sharon alitaka anunuliwe nyumba ya kati ya shilingi milioni 20 na 25 iwe mjini Kisumu ama Nairobi na pesa za mahitaji ya milioni 5 kila mwezi. Ingawa aliyekuwa gavana Obado hakupinga kuwa na uhusiano na Sharon, Obado alisema mahitaji hayo ya Sharon yalikuwa ya juu na kutoa wazo la kumnunulia Sharon shamba na kisha kumjengea nyumba ya shilingi ya kati milioni 3 au 4.
She just told me how he met the governor, how they became friends, and later governor dumped her. She told me she was suffering. She cannot even go to the clinic because she doesn't have money.
Akisimulia baadhi ya mahitaji Sharon Otieno alitaka afanyiwe na Obado, mahakama iliambiwa kwamba Sharon alitaka kuhudumiwa katika hospitali katika kaunti ya Nairobi na kukataa kuhudumiwa katika hospitali ambazo kulingana na yeye zilikuwa za hadhi ya chini, haswa katika kaunti ya Homa Bay. Aidha, usafiri wake pia alitaka uwe kwa ndege, akimkumbusha Mula kuwa yeye ni mke wa gavana kwa mujibu wa ujauzito aliokuwa nao. Mula alisema kwamba kuna wakati alipewa shilingi 50,000 akamkabidhi Sharon, na baada ya wiki 3 Sharon alidai apewe shilingi 200,000 za kusafiri mjini Nairobi ili kwenda kliniki ya wajawazito. Aidha, mahakama ilielezwa kwamba Sharon alikuwa ametisha kupasua mbarika kwa vyombo vya habari kuhusu ujauzito wake na urafiki kati yake na Obado, lakini baadaye akatulizwa moyo baada ya kuafikiana kwamba atajengewa nyumba. Vilevile Mula alisema kwamba mshtakiwa Oyamo na marehemu Sharon walikuwa wanajuana, kwani Oyamo ndiye aliyemkabidhi shilingi 200,000 za matibabu. Mamake Sharon Otieno alikuwa anapaswa kutoa ushahidi wake hii leo. Hata hivyo, upande wa mashtaka uliomba ushahidi huo uweze kuahirishwa, kwani mamake Sharon bado amelemewa na hisia kufuatia kifo cha mwanawe. Zuya Walter.